Sharifu, tumeona kinachoendelea sasa hivi mitandaoni mingi na nchi kwa ujumla, na reaction yake kubwa sana.
Ndio. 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 Ndio.
Moja kati ya watu wanataka kuhamasisha kile kilichotokea Oktoba 29.
Ndio.
Watu wanataka tena kuandamana siku ya tarehe 7.
Allahu akbar. A'udhu billahi min dhalika kwanza Sheikh. Ndio.
Wanataka kuandamana na watu ambao wanaosabikika ni wale wale ambao watu wamesema wana uraia wa nje na huku wa Tanzania pacha, lakini wameukana uraia wa Tanzania, lakini bado wanaishambulia, wanasema wanataka kuikomboa taifa. Unawaambiaje vijana kwa ujumla na watu wanaokusikiliza?
Kwanza ifikie pahala ndugu zangu tutambue thamani ya neema, hasa neema ya amani hii tuliyokuwa nayo. Ifikie pahala tuweke maswala ya uchama pembeni. Ifikie pahala katika swala zima kama hili ya watu ambao wanataka kuturudisha ile tarehe 29 Oktoba.
9 Oktoba.
Ifikie pahala kwamba kila mmoja jamani, mwenye akili ya mwenye macho ambiwi tizama. Kile kipindi ambacho tulipitia kila mmoja aliona waliokuwa na hatia, wasiokuwa na hatia, na hivi ndivyo ghalka zinavyokuja, zinamchukua aliyokuwemo na asiyokuwemo.
Kabisa.
Ndugu zangu, hasa vijana wenzangu, nitumie fursa hii kuongea na vijana wenzangu. Tusikubali kufata mkumbo, tusikubali kupumbazwa, tusikubali kuambiwa kwamba nchi yetu hii tuiharibu. Hatuna nchi nyingine kama hii. Ndugu zangu, hii neema ambayo Mungu katujalia ya amani, naomba nikwambie kuna wenzetu wanaitafuta kwa hali na mali. Leo imefikia pahala kwamba ukisimama katika media kama hizi ukasema swala la amani, unaonekana ni chawa, unaonekana wewe sijui ni chama fulani. Hapana, swala la amani ni la kila mtu. Tunatakiwa ifikie pahala basi tuweke maswala ya udini, maswala ya wanachama pembeni. Sisi kama vijana inatakiwa tuwe wazalendo, tuipende nchi yetu. Hatuna Tanzania kama hii. Hii amani tuliyokuwa nayo watu wanaililia. Tarehe 29 ni mambo ambayo kwanza sitaki kukumbuka shekhe.
Ndio.
Tarehe 29 pia imekuwa ni sababu ya ndugu yetu moja ya mashekhe, Sheikh Sharif Majini, Mwenyezi Mungu amtilie kheri, na baada ya video hii inshallah taala kama ikikupendeza tufanye ikhlas tatu tumpelekee.
Amin.
Sharif Majini alikuwa ni mtu wa amani, alikuwa ni mtu wa jamii.
Inshallah.
Sharif Majini nani asiyemjua? Katika ile tarehe 29 na yeye pap alipigwa. Subhanallah. Kwa hiyo ifikie pahala tuelewe thamani ya neema ya amani tuliyokuwa nayo, na hawa watu wote ambao wanatamani kinuke, Mwenyezi Mungu nakuomba badilisha, badilisha, badilisha hayo mawazo yao, waseme kisinuke. Kikinuka tutanuka wote. Tuendelee kuwa pisi, tuendelee kuridhiana, tuendelee kuiombea amani nchi yetu, tuendelee kushirikiana, tuendelee kuwaombea viongozi wetu baraka, neema, sababu viongozi wetu wakilaanika na sisi tutafanyaje? Tutalaanika. Rais wetu, rais wa Zanzibar, tusije ikafikia pahala tukabaguana kwamba Wazanzibari, watu wa bara, tukawabaguana kwa vyama, tukatengana kwa dini. Sisi wa Tanzania letu ni moja, tumelelewa kwenye kupendana, tumelelewa katika uzalendo, kwamba shida ya Muislamu ndio shida ya Mkristo. Sisi tume nyumba ya Muislamu anakaa Mkristo. Akipika Mkristo mgawa wake Muislamu anakwenda pale. Kwa hiyo tukae kwa kupendana, tuendelee kuisemea nchi yetu amani, na Mwenyezi Mungu inshallah taala ataendelea kuilinda nchi yetu amani. Kila mmoja awe ni balozi mzuri wa kuweza kuisemea kheri nchi yetu hii ya Tanzania. Hatuna nchi nyingine kama hii Tanzania.
Kabisa.
Naam.
Lakini Sharifu, mtu ambaye anahamasisha hivi vitu ni yule yule ambaye watu wakamuita wakamtunga jina anaitwa dada wa taifa, Mange Kimambi.
Kwanza huyu Mange Kimambi huyu anatutaka nini? Tuanzie hapo. Huyu we Mange Kimambi unatutaka nini? Tena huyu tushamfanyia dua. Dua bado zinaendelea kufanya kazi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajibu, kwa sababu Mungu hawezi kutuacha sisi kama Watanzania, ametutoa mbali. Wale wote wanaohamasisha maandamano, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawape la kuwapa. Wale wanaohamasisha maandamano, tena tutaendelea kuwafanyia dua wale ambao mnataka maandamano, Mwenyezi Mungu akawape la kuwapa. Amin.
Amin kabisa.
Naam.
Sharifu, una cha kumalizia kuhusu
Cha kumalizia kwamba tutumie mitandao vizuri, tuache kufata mikumbo, tuipende nchi yetu, tuwapende viongozi wetu, tuwaombee kheri viongozi wetu, tushirikiane na viongozi wetu, Tusibaguane. Hakika hii neema tuliyokuwa nayo wako wanayoililia, wako wanaoitamani, lakini Mwenyezi Mungu hajawapa amani hiyo. Sisi amani tuliyokuwa nayo inshallah taala, Mungu aendelee kutubariki. Amin, amin, amin.
Amin.
Mbumbu. Bahati nzuri mimi nilikuwa nawaambia watu siku nyingi kwamba huyu ni mropokaji na mbumbumbu, na viongozi wengi wa Chadema ni waropokaji tu, kwa sababu wana mdomo, wanakula bure, wanalishwa bure, pesa wanatoa wapi? Nyingine zinatoka huku huku chama tawala, nyingine zinatoka huko kwenye watu ambao wamewatuma kwa ajili ya kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo mbumbumbu ameonekana kwenye chombo cha habari cha TBC tena ameropoka kingine, anasema DP World CEO nchi ile ina wananchi milioni 3 wanatuongoza sisi. Hivi huyu mbumbumbu ajui kama DP World wanaongoza, yani wamewekeza katika nchi 84. Among of the hizo nchi, achana na Australia, achana na India huko, achana na Malaysia, achana na Singapore, achana na Thailand, achana na hizo nchi tu hizo ambazo ni za naweza nikazitaja, lakini hajui kama ukienda pale London Gateway, nchi ya Uingereza, nchi ambaye ina teknolojia ya hali ya juu na imetawala mataifa mengi, nchi yenye teknolojia ya hali ya juu, lakini bado wameamua kuwapa DP World wawekeze pale London Gateways. Nenda Southampton, wamewekeza pale Southampton, wamewekeza London Gateways. Hajui huyu mbumbumbu huyu. Hiyo kuna vitu vingine vinachekesha, vinafurahisha, lakini huwa wanaona kama Watanzania wote hawana akili. Kumbe ni wale watu wa mitandaoni. Mimi wanawaambia hata viongozi wa serikali, hawa watu wa hovyo hawa wakiona vile viwatu mitandaoni, Heche unafanya vizuri, Heche mwamba, kinajiona kina akili. Sio akili, ni utumbo. Watu wenye brains, watu wenye elimu wanakuona unaongea utumbo, ila kwa sababu mna wafuasi kwenye mitandao ya kijamii, sio wafuasi kwenye huku chini, kwenye ground huku hamna watu. Mimi ili eneo nililopo huku Chalinze huku na maeneo mengine, huwa naenda Dar es Salaam, naenda maeneo mengi, unakuta hakuna kiongozi yote wa hicho chama cha wapanua vidole baada ya kupanua akili. Kwa hiyo leo anashindwa kuelewa London Gateways pale, ukienda pale London Uingereza, nchi ambayo ina teknolojia imetutawala, nchi ambayo imepata uhuru sijui miaka gani huko, wana uhuru zaidi ya miaka 400, wamempa DP World. And then you talk about Tanzania, unaongelea Tanzania. Tanzania tunataka mwekezaji ambaye anaweza kutuletea pesa, na serikali haiwezi kufanya biashara. Serikali inatakiwa ifanye masuala ya kiutawala tu. Biashara zinatakiwa ziwe kwenye sekta binafsi, sisi tunataka tuchukue hela. Lakini hata hivyo, kitu ambacho nafurahia hawa mambumbumbu hawajui wenyewe kazi yao kila siku ni DP World, DP World, DP World. Hawajui pale ukienda bandarini pale kuna mwekezaji mwingine anaitwa Adani Group ambaye ni East African Gateway Limited. Yaani hawajui kama pale kuna kampuni nyingine ambayo ni Adani Group ambaye ubia na East Africa Gateway Limited. Hawajui, wanaongea tu kila siku DP World, kwa sababu DP World imewakaa mdomoni, kwa sababu hawana utafiti, hawana akili, ndio hivyo wamekaa. Lakini bahati nzuri baadhi sasa ya viongozi wa CCM wa juu wameanza kuona hawa jamani mambumbumbu, ni mambumbumbu, ni maropokaji tu, hayana akili, na ndio maana unaona muda wote wanazungumza DP World, DP World, DP World. Kumbe kuna Adani pale, uwekezaji wa bandari, kuna Adani ambaye East Africa Gateway, ambaye kuna bango Tanzania East African Gateways au Adani Group Limited, na mabasi tunayaona hapa. Anyway, nisiongee sana. Mwenyezi Mungu awabariki.